Mkaribishe, mkaribishe. Karibishe Sheikh. Aha. Alaikum salam. Karibishe.
Kwa jina lake Karima ya Ilahi Muadhama, niwezeshe takalama haya nayo kusudia. Nataka kuzungumza machache kuwaeleza, vema mkanisikiza na pia kuzingatia. Duniani tunapita, akhera tunaifata, tusije jama kujuta tusipojiandalia. Mauti tukumbukeni, mazuri tuyafanyeni, nyumba tuziandaeni, tupate pa kufikia. Mauti ni mtihani, Islamu tambueni, yapasa tuwe makini, ndugu zangu nawaambia. Yatupasa kukumbuka, jamani tutaondoka, dunia ikituteka tutakuja jijutia. Ni vema tukatumia vizuri hii dunia, mazuri kujifanyia, akhera twende sawia. Kila mtu taondoka, atakufa kwa hakika, yatupasa kukumbuka mauti jamani njia. Kila mtu ataenda akiwa amevishwa sanda, vazi wameshamtanda, kaburini kuingia. Jeneza lako kitanda, shuka yako ndiyo sanda, takwenda bila kupenda, wakati ukiwadia. Jina watabadilisha, muda wake ukiisha, jipya watalipasisha, upate kulitumia. Watakuita maiti, umeshavaa mauti, umeshakwisha wakati katika hii dunia. Tutende maamali njema, kina baba kina mama, tuyazidisheni mema, peponi twende ingia. Kila kitu tutaacha, hata vile tuloficha, duniani tutaacha, akhera kwenda ingia. Shetani tumkwepeni, asije kuturubuni, atupeleke motoni, tukabaki tunalia. Ina ghururi dunia, Islamu zingatia, siku itapowadia utakuja jijutia. Hatuswali kwa wakati, twaendekeza kuchati, malaika watachati, siku itapowadia. Swala ikitukataa, tutaipata fadhaa, tusije mashanga, ndugu zangu nawaambia. Sijida zetu ni taa, kaburini patengia. Sijida zetu ni taa, makaburi pateng'aa. Swala zetu ndiyo taa, kaburini kuingia. Mauti ni jambo zito kwa mkubwa na mtoto, tena ni kadhia nzito, ndugu zangu nawaambia. Atalia mke wako tena na watoto wako, watapata fadhaiko, huzuni ikiingia. Atalia mume wako Pia nao ndugu zako. Mauti ni sikitiko pale yatapowadia. Utawekwa mabegani, upelekwe kaburini, ukiwa umo sandani, kama pipi imefungiwa, michanga takumwagia hata kama tachukia, na huwezi kuwazuia, meshafariki dunia. Kaburini kuna nyoka au mabila kuchoka, asubiri ukifika kazi apate anzia. Kaburini kuna nge, asubiri akudunge, maumivu yake nge makali sana sikia. Jama tujiandaeni, mauti ni mtihani, si mzaha tambueni, ndugu yapasa kuzingatia. Hapa ninaishilia, kaditama nawambia, kheri ninawatakia, ndugu zangu nawambia. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji popote pale mlipo ambao mnaangalia chaneli pendwa hii ya Othman Michael Online TV. Kwa mara nyingine tena, ndugu yenu katika imani Haidar Ramadhani Msiru, ninazungumza nanyi na kukutana nanyi hewani katika mfululizo wetu ule ule wa kukumbushana mawili matatu, ili kwamba kila mmoja wetu aendelee kubaki katika njia inayopaswa kubaki. Ndugu zangu, sisi Allah katika Qur'ani anatukumbusha mara kwa mara kuhusu swala zima la kukumbushana, na amesisitiza kukumbushana kwa sababu wengi tunajua ule wajibu wetu, tunajua ile kazi yetu na asbabi ya sisi kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo kitu kikubwa sana sisi ni kukumbushana. Mojawapo ya jambo la kukumbushana ni aya fupi iliyomo katika sura fupi pia, lakini ufupi wa aya ndani ya Qur'ani na ufupi wa sura ndani ya Qur'ani haumaanishi uchache wa ujumbe wake, bali unataka kukurahisishia wewe wepesi wa kuuchukua kwake na kuuhifadhi uendelee kukusaidia wewe na hatimaye upate matokeo yaliyokusudiwa upate wewe, kwa sababu kiumbe binadamu mbele ya Allah hatakiwi kurudi akiwa dhalili, bali atakiwa kurudi akiwa mfalme, akiwa amevishwa taji la ushindi dhidi ya sheitani. Hivyo basi ukumbusho huu unapatikana katika sura Takasur katika aya ya 11 ama ya 10. Allah anasema hivi, bismillahir rahmanir rahim, thumma latusaluna yawma idhin anin naimi, kisha watakuja kuulizwa wanadamu neema mbalimbali walizopewa katika ulimwengu, walizimiliki, walizitumia vipi katika kufanikisha malengo ya Allah ya yeye kuwepo hapa duniani mwanadamu huyo. Hivyo basi katika neema nyingi ambazo mwanadamu kapewa na atakuja kuulizwa kwao, aliitumia vipi, ilimsaidiaje kumjua Allah, ilimsaidiaje kumkumbuka Allah, ilimsaidiaje kumsukuma kufanya dhikr kwa ajili ya Allah, nayo si nyingine bali ni neema ya jicho. Neema hii imekuwa haitajwi sana, hasa kwa wenye nayo, wale waliomilikishwa na ikafanya kazi mpaka wakati huu ninaozungumza, hawafahamu kiwango cha ukubwa wa neema hii wala radha ya neema hii na utamu unaopatikana kwenye neema hii. Ila anayeweza akaizungumza na anaikumbuka vizuri na pengine anayejua radha yake, yule ambaye hana, kwa maana yule mlemavu wa jicho ambaye hana jicho kama mimi ninaozungumza hapa, Ndo naijua radha ya macho, ndo naijua thamani ya jicho. Lakini wewe kwa sababu unamiliki, sidhani kama unajua uzito na thamani na radha ya hicho unachomiliki. Ndugu zangu, kuwakumbusha tu, katika aya nyingi ndani ya Qur'ani anakumbusha sema, je, hawatazami? Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anazungumzia jicho ulitumie katika kumtambua yeye. Tazama katika Suratul Mulk, Mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika aya ya 3 kama sitakosea, anazungumza hivi kwamba hivi mwanadamu atazame mbingu, je, ataona makosa yoyote? Si hivyo tu, baada arudie tena kutazama, kisha atarudi jicho lake limechoka na mbingu ikawa iko hivyo hivyo. Nini maana yake? Yaani analitaka jicho lako litumike kwa kuwa ni neema aliyokupa, utazame alivyoviumba ili ikusaidie kupanda imani, ili ikusaidie kuona ule uwezo uliomo katika maumbile yake, hatimaye ufike mahali useme naam, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, useme hivyo. Sasa basi, ndugu yangu, namalizia kwa kukwambia mambo mawili haya. Mwenzio, mimi hapa nilipo, ladha ya kitu kinachoitwa rangi kwangu mimi haiwezekani tena, sikipati tena. Lakini rangi ina nafasi kubwa sana katika kusaidia kupandisha imani. Kwani mara kadhaa tunawasikia wenzetu wanaoona, mashallah, alhamdulillah, ndege yule kaumbwa vizuri sana. I say, wale wadudu, haki ya Mungu, rangi zao zinavutia sana. Lakini nimewasikia wataalamu wa mambo ya elimu pia wanazungumzia rangi na mchango wake katika namna ya kupandisha uwezo wa ufahamu wa mtu darasani kwenye ubongo. Wanazungumzia chumba kilichotengenezwa nakshi nzuri na rangi zilizopambwa barabara zenye kuvutia, zina msaada mkubwa sana ya kumshawishi msomaji kuendelea kusoma zaidi darasa lililomo katika chumba hicho. Na ndio maana hapa utaona mpaka viwanda vya rangi vimeundwa ili rangi hizo zitumike katika kupaka maeneo mbalimbali, aidha katika madrasa, aidha katika majumba yetu na magari kadhalika. Wakati mwingine baadhi ya vitu vyetu tunaviripoti kupitia rangi. Lakini je, mimi sasa hata ukinieleza kwa kutwa nzima nitafahamu vipi thamani ya rangi? Nitakusikia tu, lakini hainisaidii, kwa sababu Allah katika kuumba kwake kajalia kwamba hizi ladha, wakati mwingine ladha inapatikana kwa kusikia, ladha inapatikana kwa kuhisi, ladha inapatikana kwa kuona. Kwa hiyo hii ladha inayopatikana kwa kuona, mimi kwangu mwenzio haipo, lakini wewe kwako ipo. Lakini sio hivyo tu, tazama thamani na neema ya jicho jinsi ilivyo na muhimu mkubwa. Jicho hili ndilo linaloweza kusaidia kuchagua pia. Inaweza kukusaidia kuchagua. Mimi hiki sikitaki na kitaka kile. Kwa nini? Nimeona hiki hakifai, nimeona hiki hakitoshi, nimeona hiki hakivutii. Yote hayo unayasema kwa sababu umeona, lakini mimi nitafanya kuchaguliwa. Lazima nichaguliwe na anayeona. Kwa hiyo katika kule kuchagua, yawezekana utashi wake zaidi umemsukuma yeye kuliko unavyotaka wewe, lakini jicho halikupi nafasi la wewe kukufikisha kwenye kilele cha kusema sasa nachagua. Ndugu zangu, nimewahi kukumbusha mara kwa mara, nimewahi kuzungumza mara kwa mara, thamani ya jicho inaweza kukupa nafasi hata kuweza kupanga na kusimamia ratiba ya familia yako pale nyumbani. Yawezekana kabisa. Mimi nataka wakati fulani watu wawepo hapa, na kwa sababu unaona muda ukifika utasema mbona fulani simuoni hapa. Sana sana mimi nitasema mbona fulani simsikii. Unaweza tu kuambiwa kwa lugha fupi tu, humsikii kwa sababu hajasema. Humsikii kwa sababu hajazungumza, kumbe hayupo. Lakini kama ungelikuwa unaona, udanganyifu huo usingeweza kutokea, wala mtu asingesubutu kupanga hilo. Kwa hiyo mtu anaweza kakudanganya, anaweza kakurubuni, anaweza kakufanya chochote kwa Tatizo la macho, ila marahma rabbi, isipokuwa pale ambapo watu wamerehemewa na kuongozwa na Allah. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninachotaka nikwambie hivi, asikudanganye mtu. Katika vilema vyote, kilema anayeongoza kwa kudharauliwa ni asiyekuwa na macho, kuliko yule ambaye ana tatizo la miguu, kuliko yule ambaye ana tatizo la ububu, kuliko yule ambaye ana tatizo la uziwi. Hawa wana afadhali fulani, japo kwamba walionayo pia ni changamoto, hatukatai, lakini kiwango cha changamoto alionayo mwenye jicho imekuwa tatizo zaidi. Hata vijana njiani, hasa wale waliokosa adabu, kilema wanaomcheka zaidi yule asiyekuwa na macho, hasa pale anapojikuta anapapasa kutafuta msaada, aidha kuijua njia au kutatua tatizo lake alilonalo, kuona kwamba anawezaje kutatua tatizo, kule kupapasa kwake inakuwa kichekesho kwa watu. Lakini hivyo hivyo walioitwa majina mabaya zaidi katika hata kwenye daladala na wanaokataliwa zaidi ni walemavu wa macho. Sheikh Othman, huna habari na Bwana Dimoso, walemavu wa macho wanaitwa jiwe kwenye madaladala haya. Kondakta anafika mahali anamwambia mtu, anambia bwana lazima unilipe bwana, mimi hapa nimepakiwa mawe manne hapa. Kwa maana vilema wa macho wanne kawapakia kwa kisa kwamba wale hawalipi, kama kabeba jiwe tu lisilo na faida. Hali ziko hivyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Wewe hapo ulipo umechangamka. Kwa nini? Jicho unalo. Kwa hiyo chukua hiyo, kumbuka hiyo ni neema kubwa inayoweza kukusaidia kukupandishia imani ya hatimaye ukutane na Allah ukiwa mtu mwenye shukurani. Kwa nini? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afida la'alakum tashkurun. Allah anasema mimi ndio nilikutoeni ninyi katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa mjui lolote, lakini nimekujalieni kusikia, nimekujalieni na macho na nyoyo, lengo mpate kuzingatia. Nimewahi kuzungumza katika baadhi ya klipu zangu na kukwambia hivi, leo nakukumbusha tena kwa wewe unaojiunga sasa na channel yetu hii. Nimesema hivi, mtu yule ambaye Allah kamjalia mtihani wa kutokuona, imefika mahali mpaka watoto wake mwenzio hawajui, ingawa anaishi nao, anaishia kuwagusa tu, Anaishia kuambiwa da, mwanao huyu bwana kafanana sana na bibi yake, lakini huyo bibi yake wenyewe pia humjui ingawa kakuzaa. Huyo mtoto wako mwenyewe unamjua, umemzaa lakini haumjui. Lakini yote kwa yote, hakuna mtu aliye karibu na wewe zaidi kama mkeo. Unalala naye, unashirikiana naye mambo kadhaa, lakini haumjui. Subhanallah, si mtihani mdogo huu, ni mtihani mzito, ni mtihani ambao kuvumilia kwake kunahitaji msaada wa Mungu tu. Vinginevyo wewe ni mtu wa kulia tu na machozi yanatiririka katika macho yako nyakati zote kutokana na ugumu huo. Hebu angalia ugumu huu wa kilema cha macho kilivyo kizito. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuwafariji ameahidi atakayefanya subira kwa yule aliyenyang'anywa macho basi hana malipo mengine ila jaza yake inakuwa ni pepo. Kwa nini nafasi asipewe bubu? Kwa nini asipewe mlemavu wa miguu wakati wote ni vilema? Anapewa huyu kutokana na uzito, ugumu ambao anaupitia huyu mtu asiyekuwa na macho, kwa sababu wakati mwingine hata kupata mke ni ngumu kwake, kwani mke anakata tamaa ya kuona kwamba matumizi ambayo pengine angeyapata kwa kupitia ndoa kwako wewe anayakosa, kwa sababu utakosa zile asbabi za kukupa msukumo utoke hapa na pale, ubebe takataka labda, ubebe hata chupa za kuokota, ubebe hata usukume hata mkokoteni, uendeshe bodaboda, yeye yale hivyo vyote kwako vimesimama. Matumaini gani atakayokuwa nayo hata akubali kubaki na wewe? Kwa hiyo basi, ninachotaka kusema, wewe mwenye macho, changamoto hizi hazikupati. Kwa hiyo ndugu yangu, elewa hiyo ni thamani ulioibeba, elewa hiyo ni neema ulioibeba. Isije ikafika mahali neema hiyo eti thamani yake wewe, shukrani yako ni kwenda kutetema na Mayele tu uwanja wa Taifa, au kufumba jicho kwa kumwiga Kagere wakati akifunga goli, wakati macho hayo yalikuwa yanatakiwa kila unachokiona kiwe somo kwako, kipandishe imani yako. Inshallah ndugu zangu, nimeona hili nilizungumze mimi mwanzo kwa sababu ndio muhusika, Naijua radha yake, naijua thamani yake ni hiyo. Lakini pia ni vizuri likichangiwa na wataalamu ambao wao watazieleza aya za Allah kwa namna walivyoyazungumza macho na majambo mengine kadhaa, ili upate kufaidika. Ndugu yangu, ukitaka kuwasiliana na mimi popote pale ulipo, hebu nifuate kwa namba yangu iliyomo katika mtandao huu wa Airtel ni 0786 37 09 19. Hii inapatikana hata kwa WhatsApp. Ndugu yangu, karibu sana tufarijiane, karibu sana tuelekezane, karibu sana tuweze hata kukosoana. Lengo ni kujenga, lengo ni kutengeneza, na si kutishana, bali kukumbushana na kukuambia ulichokibeba wewe yawezekana ukijui ni thamani kubwa. Tusije kuingia katika lawama aliyelaumiwa punda, aliyebeba vitabu bila kufaidika na kilichomo katika vitabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bini'matihi tatimu salihat. Tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ni neema huwezi ukaijua mpaka ikutoke. Ndugu yangu amezungumza kwa hisia sana, ni katika darsa ambazo ni muhimu tuishi nazo. Anayejua thamani ya macho ni kipofu kama alivyoeleza. Kwa hakika ni kipofu, kuna kucha asubuhi, hajui kuzama wala kuchomoza kwa jua. Ni kipofu, anatamani ajihusishe na shughuli moja au nyingine ya uzalishaji, lakini uwezo huo hana. Ewe ndugu yangu mwenye neema ya macho, bado hujafanikiwa kuiona neema. Ni kipofu, anatembea barabarani, miguu yake madonda kila sehemu, anajikwaa. Ni kipofu, gari ikipita inampigia honi, imetokea ajali ya moto, wenye macho wanajua namna ya kutoka, lakini yeye anaufuata moto uliko, ndio anakwenda kuujaa. Hujaiona neema ya macho ndugu yangu? Amezungumza kwa hisia sana. Yaangalie maisha ya kipofu katika maisha haya ya uchoyo, watu wa binafsi hawapo tayari kusaidia watu. Kipofu naye anayeishi kwa kusaidiwa anachokwa, familia inamchoka. Ni kipofu, sauti asiyekuwa na sauti. Kumbe leo sasa anaitwa jiwe, na mimi ndo ninapata hapa. Ndugu, hebu tuguswe, tuguswe. Ni kipofu, kila eneo anaonekana amepoteza thamani. Starehe namba moja duniani ni mtu kumchagua mke anayempenda. Hebu kipofu anayependa apate mke mwenye maumbile makubwa. Ni aina gani wanawake watapanga foleni kipofu abonyeze bonyeze aseme hapa ndo nimepaelewa? Bila shaka hawezi, hawezi, hawezi. Katika mapenzi tunanufaika, macho yanakupa, unaona sura, unaona tabasamu la mke, unaona mapambo. Lakini kipofu ananemekaje hisia zake kwa kuona mapambo ya mke? Kipofu ananemeka vipi na hisia za mahusiano kwa kuona sura, kwa kuona pozi za mke? Haoni, haoni. Okay, anafaidika nini sasa katika mahusiano? Tafakari. Wallahi, Allah akikuachia neema huwezi kuijua mpaka ikutoke. Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Hebu tuwe na utamaduni wa kuzishukuru neema za Allah, tuzitumie katika uzuri. Leo jicho limebadilishiwa kazi. Jicho linatakiwa lisome Qur'ani linaangalia mziki. Jicho lililotakiwa lishughulike na kuona dalili mbalimbali zinazomtangaza Allah, leo macho yameachwa yaangalie picha za ex. Subhanallah, hali ni mbaya sana. Shehe wangu amenihuzunisha, hata mimi maneno yanashindwa kutoka. Hakika neema huwezi kuijua mpaka ikutoke. Hebu tuzione neema za Mwenyezi Mungu ambazo zipo kwetu, tuzitumie kabla Allah hajazichukua. An-ni'matu la tu'rafu illa min zawaliha, neema haitambuliwi mpaka iondoke. Hebu Tuyatendee haki macho yetu. Tuache kuchukua sheria mikononi tukayafanyia ukatili macho yetu. Macho ni kiungo muhimu, kinakuunganisha wewe na ulimwengu, kinakuunganisha na kila ambalo linalotakiwa kuendewa. Naam, tuyaruhusu macho yetu yaupeleke mwili katika vikao vitukufu. Tuyatende haki macho yetu. Piga vita dhulma hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, maneno mazuri kweli kweli. Na leo alhamdulillah tumepata baraka. Pia tumetembelewa na Sheikh wetu Sheikh Bakari Ibn Sifa. Kwa hiyo tupate kidogo baraka yake kidogo. Najua hapendi sana kuzungumza, labda kusomesha, lakini sasa so amekaa hapa, lazima tupate baraka yake, nami ndo nitapata ijaza kama ya kutabaruku na chochote. Karibu ustadh, najua hujajiandaa na hupendi kuongea, lakini haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji, ni hakika kama alivyokuwa akizungumza Sheikh Uthmani kwamba mimi si mzungumzaji kwa maana ya mawaidha, lakini ama kukaa kuzungumza kwa maana ya kudarsisha kwa kiasi, alhamdulillah, kile ambacho Allah amenijalia. Ama kwa hakika mazungumzo yaliyopita mbele hapa kwa kweli ni ya majonzi. Nukta zote tatu za mashekhe, Sheikh Qahtani anawezekana leo ananisikia tu hapa, lakini mimi namjua vizuri sana. Wallahi maneno aliyoyasema pale, kama unayatafakari kwa kina, ni mawaidha makubwa sana, ni maneno mazito yaliyozungumzwa. Wewe msikilizaji na mtazamaji wetu, kwa kweli mimi sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba yasikilize yale maneno kwa utulivu na kwa ucha Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatutoa na atatuweka katika mahala ambapo ni pale panapostahiki inshallah. Lakini pia shekhe wangu
Sheikh Haidar,
Shekhe Haidar, huyu mimi namjua kupitia channel yetu hii ya Sheikh Othman Maik Online TV, nimemuona na mimi kwa sababu ni mfuatiliaji mkubwa wa channel hii. Wakati Sheikh Uthman alichukua jukumu la kwenda kumtembelea Sheikh huyu, basi kama hujui ujue kwamba namjua na nimekuona ukiwa unamtembelea Sheikh Haidar. Ama Alhabibu Sheikh
Sheikh Dimos, Mwalimu Dimos.
Mwalimu Dimos, huyu kama sijakosea nimekutana naye Kigogo round about akitoa data zake pale. Wakati huo alikuwa kuna habari fulani akizungumzia, watu wote walitamayur na kutulia pale msikitini kimya kuweza kumsikiliza, naye namfahamu vizuri. Kwa kweli mimi nafurahi sana nikisikiliza kama hivyo, na raha yangu niweze kusikiliza zaidi kuliko kusikilizwa mimi kwamba nikiwa natoa data. Ila tu nukta ndogo, yote haya hatuwezi kuyaona kama ni maneno pasipokuwa na chembe, nukta, aya. Kama alivyosema Sheikh Haidari, kuna aya nyingine ni fupi lakini maana yake pana, na sio kwa maana imewekwa fupi ili basi yawe na ufinyu wa ufahamu. Inawezekana ni fupi ili ikupe utambuliko zaidi kuweza kuyafahamu yale maneno. Aya ambazo zimezungumzia masala ya taqwa, taqwa Allah, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azim.
Sasa mimi ilikuwa ni ile nukta tu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Hapa hatuwezi kuipata ile takwa, hatuwezi kumcha Mwenyezi Mungu isipokuwa lazima kila kitu tufuate yote yale ambayo ametuamrisha, na pia tujiepushe yale yote ambayo amefanya nini, ametukataza. Sasa ili uyaweze kuyapata maneno ya wana wazee mashekhe watatu hapa waliotangulia, Sheikh Qahtani na Sheikh Haidari na Mwalimu Dimoso, lazima uwe na chembe ya takwa. Kama huna chembe ya takwa, basi unaweza ukaona kama vile ni laghau, kama vile ni upuuzi. Mwenyezi Mungu atuepushie na kuwa na kuyapuuzia puuzia mambo. Mwenyezi Mungu atuweke kuwa wenye kuyafuatilia mambo kwa kina na kwa ucha Mungu insha Allah, na tuwezeshe kuweza kuyasikiliza na tunufaike nayo. Basi kwa sababu hii na mimi nimetoa salamu hiyo. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa minkum.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhira inayotutizama pamoja na Maalim Dimoso pamoja na Sheikh Haidar. Nasema leo nimekamatika na hata tabu kuzungumza. Shekhe pamoja na mashekhe wengine kule, Sheikh Othman Michael, kwanza kwa sasa hivi sio Sheikh Othman Michael ana mbwembwe nyingi kweli kweli. Mtu mmoja nilimsikia akisema, ukimsikiliza Sheikh Othman Michael utafikiri alisoma darasa moja na Mtume Muhammad. Ni ule upenzi tu. Hiyo unaweza ukazungumza, asema inna wa min albayan la sihr. Katika maneno bwana kuna uchawi. Maana unaweza ukamconvince mtu mpaka akachanganikiwa na watu wakaona basi hakuna zaidi yako katika elimu. Lakini ukweli mwalimu alionianzisha alifu ba ta tha na akanichapa sana, wala ili sioni haya kulisema. Na kwake nimekaa muda mrefu zaidi kuliko mwalimu yoyote yule, ni Sheikh Bakari Ibn Sifa. Ni huyu shekhe tuliokuwa naye leo ametutembelea, nami nikaona si adabu kiilmu nizungumze lolote na kati yeye yupo, au ni summarize lolote kabla ya kumtakadimisha yeye, si sawa. Kwa hiyo fadhila yake ni kubwa, kwa sababu ya Allah kumtumia yeye mimi kupata hisia ya dini, basi na mimi nikapata mchango leo kukukaribisheni kwa sababu ninayo hisia ya dini. Kwa hiyo bado hii naweza kusema bado ni juhudi yake au ni matunda yake vile vile. Na leo nasema nimekamatika kwa sababu aliponisomesha huko Tanga nilikuja kuhamia Dar es Salaam, japo naye alinifuata baadaye huko. Aliniambia usikae hivi hivi, usikae hivi hivi, usikae hivi hivi, ukikaa hivi hivi, mkaribishe, mkaribishe, karibishe Sheikh. Aha. Alaikum salam. Karibu Sheikh Daudi. Karibuni hapa. Karibuni, karibu, karibu. Tafadhali, karibu, karibu. Karibu, karibu. Akaribishe wazee wetu hapo. Alhamdulillah. Sasa kupitia jambo hili niliporudi aliniambia nisikae hivi hivi, na mimi nikatafuta tafuta mtaani vyuo, nikapata chuo sijui kinaitwa Ihsani kile, Taalim, Madrasatu Taalim. Madrasa hii ilikuwa ina walimu tele, miongoni mwao Ustadh Katani. Sheikh Katani mimi alishawahi kunisikiliza Qur'ani na kunisomesha, na kwa sababu ni mwalimu, mimi ni mdogo, yeye hajanipiga lakini ashanikaripia, kwa sababu angenipiga sasa, unajua shekhe wangu haoni, naona ningempiga chenga, lakini ashanikaripia. Wallahi ni shekhe wangu, ni shekhe wangu. Alhamdulillah, nakumbuka mambo niliyoyasoma kutoka kwake. Asli ni shekhe, shekhe kanisomesha, Na shekhe kwa sababu ni mwalimu wangu huyu, mimi nasema nazeeka mimi. Nilianza kusoma kwake mimi ni mdogo sana. Kwa hiyo nilipigwa bakora ambazo hazina idadi. Na hata mara nyingine nilikuwa nafikiria, du, sasa leo uko chuoni nitaenda kusema nini? Leo sijui hatutopigwa. Mpaka wenyewe tunaambiana leo kaamkaje? Mwalimu ananyosha kweli kweli. Nishakuwa mtu mzima, lakini mtu akikuadabisha bado kaleka hofu kapo kidogo. Kapo. Lakini pia vile vile mwalimu ni mzuri hata na ushehe wetu tuliokuwa nao. Yaani ukikosea anakuambia hapo hapo. Na ni asili ya walimu wa Tanga. Na ndio maana mbele ya mashehe huwa sisi unaitwa mwalimu, huitwi shekhe tena. Sasa sawa. Lakini bahati nzuri baada ya kukaa hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kheri kweli kweli, kheri juu ya kheri. Nikaja kuishi kwa wazee wa kiimani, imaniyat. Sasa nikichanganya ile elimu nilokuwa nayo, nikapikwa, nikafundishwa mambo ya da'wa, nikapata imani. Najua ukipata da'wa utafikiri kuna maji umekunywa hivi. Basi kwa ile da'wa hata ule usuli wa heshima ya ushehe kwa ile jazba ya kiimani pia kidogo nikaupunguza, nikawa naenda mpaka kwa shekhe kupiga dawa, naye akawa na kundi la wanafunzi, akawa ananipa fursa ya kuzungumza na akawa ananisifia sana shekhe. Akawa anasema mashallah, mwanangu hivi sasa una maneno mengi sana ya hekima. Mpaka nikamwambia na mimi nataka utoke, natamani hata kulia, mimi nataka utoke uwe pamoja na mimi katika zile kazi za dawa. Na siku moja nilifarijika sana, nilifarijika kweli kweli. Shekhe alishai kutembelea markazi hiyo, akanunua nafikiri ni kitabu cha Fadhail Amal au Muntakhab Ahadith. Kwanza nilijiona nimeshinda kwamba gogo lile nimeweza kulileta hapa. Nilifurahi sana. Na alikuwa akiingia markazi, nilikuwa naona furaha kumuintroduce mbele za watu, naona fahari. Ustadhi huyu hivi alivyo, wallahi tumejifunza mengi sana kwake. Kwanza unadhifu kama unavyomuona. Basi watu wengi wanajua labda vijana tumefanya vurugu, tumepata hela mjini, tunachagua makanzu. Hapana, tokea zamani tulikuwa, maanake katika chuo chetu ustadhi katoa wanafunzi hawana idadi, maalfu kwa maalfu, wengi sana, yani utahesabu utachoka. Na mkono wake ni mzuri, hakuna alomsomesha aendesha mkokoteni, ni mwalimu, ni imamu, ni muhadhir. Kwa hiyo mimi najinasibu katika mashekhe aliowatoa, awala mi bado simo kabisa. Sasa alitupa ile athari, hata karibia chuo kizima tukitembea tunataka kutembea kama yeye. Sijui kwa sababu yeye hawezi kufili kilichokuwepo ndani ya nyoyo zetu na wazazi wetu, lakini alikuwa akitembelea kule nyumbani kwetu ustadhi, basi wallahi laadhimu tulikuwa tunategesha kila kitu kizuri kwamba hapa weke karanga, labda atajisikia kula, na alikuwa kila basi furaha nyumba nzima. Leo kaja kwetu kala hiki hapa ustadhi, kwa sababu hii sifa ya takwa aloizungumza kuirudia hapa, hii ni sifa yake kubwa, hata iwe mtaani, hata iwe wapi, ni siku nyingi sana ustadhi amechangia sana, kwa sababu tulipokuja katika dawa na tablighi unapata hamu ya sunna, lakini yeye ndo muasisi mkubwa. Hakuelewi ukaenda chuoni bila ya kofia, bali anatamani hata kwenye sekula tuende na kofia ikibidi na kanzu. Yaani mazingira yoyote, unakujaje bila suna chuoni? Una hivi katika mazingira hayo. Na akatufundisha mambo mengi. Hii mikesha ya Lailatul Qadri si tuliijua kwake, misabaka ya Qur'ani tajwidi tuliijua kwake. Kwa hiyo na hivi vitabu mambo ya fikihi, yani tu wadogo, hata ile sifa aliyokuwa nayo hata walimu wenzie wote wanasema yeye ana sifa, wao hawana. Na mimi sijui kama nitakuja kuruzukiwa sifa hii. Allah amemjalia sifa ya kusomesha mpaka unaelewa, hata uwe mgumu vipi, na ana subira kubwa sana katika kusomesha. Siku moja Nilielewa sana maneno yake, nikasema haya yatanisaidia. Anasema hivi, ukiwa na wanafunzi hata ukimwona mmoja hataki mahudhurio, hata awe kwa mwaka anakuja darasani mara moja, anatingwa na shughuli, mwambie nenda kafanye shughuli. Mwakani akija, mwambie safari tupoishia, tuendelee tena herufi mbili. Akiondoka tena mwache akafanya, kija tuendelee tena pale pa mwaka jana herufi mbili tena. Nani anaweza akamsomesha mtoto hivyo zaidi ya kumtimua? Unafanya mchezo na chuo bwana. Basi naona kupitia hili ndo ikawa baraka kubwa. Kwa hiyo mimi namwombea dua, lakini kwa kweli bado hatujamtekelezea haki yake, Allah atusamehe. Lakini fajiatan baadaye nilipata wazee wakatupokea, wallahi wakatupa malezi na tukasafiri mbali, tukaenda mbali kwa fikra walizotupa. Ile elimu shekhe alionipa nilikuwa akinisimamisha katika khutba, lakini ilikuwa nikitoa zile za Arabic. Katika hafalati, hafla mbalimbali tulikuwa tukifanya michezo ya kuekti kwa Arabic kwa masala ya tabiina mbalimbali waliopita. Ashawahi kunichezesha mimi kama Aba Hanifa, na kawa natoa hoja, mambo mengi ndani yake tumecheza sana, yana faida. Meshwa magwaride haya kwa lugha ya Kiarabu yana faida, ni mambo muhimu kweli kweli. Na hata hivi sasa kila saa naweza kutoa vile vitu vya zamani alivyonisomesha, watu wanaona kama hawajawahi kuvisikia hata siku moja. Sasa ni leo tulivyovisoma miaka mingi. Kwa hiyo tulikuwa wadogo wa umri, lakini alitupika kweli kweli. Kwa hili Allah atambakisha maisha na kifo chake kitahimidiwa. Sasa ile elimu ile nilivyochanganya kulelewa vizuri na watu wa da'wa na tablighi, ndio nikajigundua kumbe naweza kusema sasa. Sasa nilivyochanganya ile midhakara na huku, ikawa balaa yake kubwa mpaka hivi leo sasa. Sasa sitakuwa busara angalau tupate maneno mawili kidogo ya shekhe alotulea. Shekhe alotulea ambaye sifa yake kubwa anatakwa, na yeye alikuwa hajui, lakini sisi wenyewe tulikuwa tukimzungumza kwa pembeni, na kama ni hivyo Allah amjalie hivyo hivyo. Maanake tulikuwa tukisema anaitwa Sheikh Daudi, Allah mbariki, kwa sababu ni mtu wa imani, kwa sababu najua watoto wake wote karibia wote ni hufadhu kitabillah, wote wamehifadhi kitabu cha Allah. Sasa tulikuwa tukisemezana, Mzee Daudi kwa siku anasali rakaa 200 300. Yaani pembeni tulikuwa tukimzungumza yeye mwenyewe hana habari. Na zama hizo ilikuwa 1000, 2000, 3000 ni jambo kubwa. Lakini tukawa tunasema kuna mtu mmoja hali yake mbaya alipata kusaidiwa 800,000 na Mzee Daudi, wote tunashika vichwa. Lakini sifa ambayo tulikuwa tukimzungumza nayo, hii ni sifa yake. Alikuwa na sifa ya kuwasikiliza sana watu wenye haja yao, wenye matatizo yao. Na imani hata mimi ilishawahi kutokea migogoro tu, miamala yangu, mambo ya pikipiki, nimekosana na mtu, simuoni yoyote, nilikuwa nikimpelekea hii hali ya Mzee Daudi. Kwa hiyo amekuwa ana sifa ya kuwasikiliza watu, na ana sifa ya roho nzuri, na ana sifa ya imani, na ana sifa pia ya kumzungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani ikakupanda. Siku moja tulikuwa kwa shekhe, wakati akawa anafanya mazungumzo ya kina mama, alizungumza ile azmatillah, nilisisimkwa na mwili, nililia, alinisababisha usiku sikulala, nilifanya istighfari usiku mzima, nilijiona karatasi mbele ya kadari ya Allah. Kwa hiyo tumepata faida ya maneno yake. Sasa mara ghafla naye akaingia. Sasa angalau tupate baraka kidogo. Najua si mambo yake haya hayataki kabisa, lakini lazima tuionyeshe dunia tunao watu mpaka tumekuwa hivi sasa. Kwa hiyo Uzaifa, njoo umpe babu yako huyu tupate baraka yake kidogo, inshallah kheri atakalotuambia. Sisi tutakuwa tumepata faida. Pamoja ameongozana na mwanachuoni mwingine nitaka kusahau, ambaye ni Sheikh Tamim. Huyu ni mwanawazuoni wa harakati ya Juhudi, ni mwalimu amesomesha, na bahati nzuri ni ndugu yetu wa huko huko. Leo nilitoa kaseti moja nikasema nina ziara fupi ya kwenda Tanga. Miongoni mwa ziara namtegemea yeye anielekeze wapi niingie. Na ustadhi huyu Alikuwa akinitia mori wakati nikitoaga zile bayanati. Wallahi hakunifanyia husda, alikuwa akinitia moyo akiniambia mimi mtu anayeongea kwa dalili na kiujuzi, hii taukidi, hii nini. Hili nalikumbuka alikuwa akiniambia, na kila nikizungumza mazungumzo hapo ndi anaambia amefurahia sana. Kwa hiyo kwa hili nampenda sana. Nampenda sana kwa hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa bila kuahidiana, lakini akachagua huyu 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 tukutane hapa kwa Sheikh Othman Michael. Basi hilo tumshukuru. Na tumshukuru Sheikh Othman kwa maelezo aliyotupa ya kumtambua Sheikh. Tushukuru hiyo neema, kwa sababu kuwatambua ni neema tu peke yake, ile kumuona, kumwangalia, ukamsikiliza. Wenzetu ndio wamepata bahati ya kufundishwa, lakini sisi kwa kumuona leo pia ni neema kubwa kwetu sisi. Alhamdulillah, Sheikh Othman ameeleza juu yangu mimi aliyoeleza. Kwanza Mungu ayatimize hayo kama alivyoeleza, na wape wenzangu kuliko hayo aliyonipa mimi. La tatu, yani si Wazaramo tunasema ulolela kisogo na kihanga kilibaho. Yani unatumia kichogo kuangalia wakati huna sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati uso upo. Kwa nini unaangalia kichogo wakati uso ndio sifa hiyo? Kwa hiyo mimi kwa kweli sina la kuzungumza, mimi ni kichogo na uso ndio ule pale.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kidogo bwana.
Subhanallah.
Angalau kidogo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupenda sisi wanadamu kuliko viumbe vingine vyote. Kwa mapenzi makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu, yeye ametaka tumtambue yeye kuliko kitu kingine chochote. Yale mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani wanadamu tumtambue yeye kuliko kitu kingine chochote. Ndio mashehe mnatueleza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoziumba nyoyo zetu, roho zetu, akazikusanya, akaziuliza swali. Swali lile ni kumjua yeye. Kweli tunakujua wewe ndio Mungu wetu, mnanijua mimi ni Mola wenu. Yaani hatuna kiungo hapo, ziko roho tupo, Mungu anataka tumjue yeye. Kwa hiyo hapo tujifunze umuhimu wa kumjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuleta duniani hapa. La kwanza ndilo lile lile alituuliza ndani ya uwanja wa roho, katuteremshia la ilaha illa Allah, tumjue yeye. Sehemu ya tatu, wakati tunatoka roho, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia yule atayetamka kalima hiyo basi huyo akafanikiwa. Ni la ilaha, kumjua Mungu. Na tukiingia ndani ya kaburi, swali la kwanza ndio ile ile mashehe mnatueleza, man rabuka. Kwa hiyo yani hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kuliko kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe vyote huvijui, lakini unamjua Mungu, basi umefanikiwa. Na vijue vyote vya duniani, maadamu wewe hujamjua Mungu, basi wewe umefeli. Kwa hiyo hayo inshallah ndio maneno yangu, mnisamehe kwa madhaifu yangu. Assalamu alaikum wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man talaba ilman yukarribuhu ila maulahu qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'du, kama ambavyo amezungumza Sheikh Daudi kwa ile kauli yake ya Kizalamu kwamba ni kwa nini utazame na chogo wakati uso upo. Hakika hata mimi sina kile cha kuzungumza, ambapo hapa mbele yetu yuko mtaalamu wetu, shekhe wetu Sisi katika usulubi wa kazi yetu ya tablighi tuna usulubi kwamba mkifika mbele ya maulamaa basi msikilize kutoka kwao. Maana yake ili nyinyi muweze kujifunza. Sisi ni madai tu washika bendera, lakini tunajua hii kazi wenyewe wasimamizi ni wanachuoni. Inama yakhshallahu min ibadihi ulama. Muhtasari tu kwamba hii juhudi ambao tunatambaa nayo sisi ni juhudi ya kuunganisha jamii, kuunganisha wanachuoni, kuunganisha watu wa kawaida ambao hawakusoma na wale ambao hawakusoma, wenye mali na wale ambao hawana mali, wanao uwezo wa kutembea, wasioweza kutembea, wanaoweza kuona na wasioweza, yani jamii yote, wanawake na wanaume. Hii juhudi yetu kazi yake kubwa ni kuiunganisha jamii kuwa kitu kimoja, lakini kuiunganisha na Allah tabaraka taala. Huo ndio msingi ambao tunaosimama nao sisi. Kwa hiyo ndio maana sasa hata ukifika, sababu lengo letu ni hilo, mahali penye wanazuoni ndio wenye uwezo zaidi wa kuunganisha kuliko sisi. Lakini pia bila kuzungumza mengi katika hili, nitaka kuzungumza tu kitu kuhusu Sheikh Uthman. Sheikh Uthmani tunamwombea sana Allah, kwa sababu yeye ule uunganishaji, wakati sisi tunaongea kwa mdomo, lakini yeye anaongea kwa vitendo. Kwa hiyo hili ndio sababu kubwa. Mimi jana bahati nzuri naenda msikitini pale Lindi kuswali Ijumaa, kabla tu akanipigia simu, nikasema bahati kubwa, na nikapata sana shauku kubwa kwamba Sheikh Uthmani anataka kuniambia nini, kwa sababu ni mtu ambaye ndani ya moyo wangu yupo kulingana na zile akhlaki zake. Lakini akanieleza jambo kwamba bwana, mimi naona haya masiku machache yaliyobakia ni kabla hatujakutana hapo Lindi, nikwambie nataka angalau tupate misikiti ya kufanya kazi kule. Sasa bahati nzuri nikamwambia sawa, mimi pia niko tayari kwa hilo, sababu kwa kazi ya Allah dai huchagui, ni mfungwa hachagui gereza. Wale ulipokuwa panafaa basi uenda. Lakini sasa alhamdulillah, baada ya kukutana naye akawa ameongea, akachukua hawali kwamba yeye ana haja kwenda kula Idi kabisa kule. Sasa mimi nikamwambia basi hata mimi sasa sina, nitarudi huku. Lakini akamwambia kama wewe utarudi ni bora tu kama kuna uwezekano uweke maandalizi tu, nikifika pale nikute watu. Sasa kwa mfano kama mimi nikitoa kauli katika maeneo ambayo yeye tunategemea afike, atasubiriwa sana, kwa sababu watu kwanza wana hamu ya kumsikia, kwa sababu kuna wakati mmoja pia ashawahi kufika katika maeneo hayo. Umeona? Kwa hiyo kubwa ni kwamba Sheikh Uthmani tunamuombea sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ameshika kazi hii ya dawa, alafu ameshika na vitendo. Na hili ndio jambo ambalo kazi yetu hii ya tablighi inafundisha hivyo. Unaona? Kwa hiyo alhamdulillah kwamba mimi sitokuwa na mengi ya kuzungumza, bali akaomba kwamba bwana, kabla sijaenda naomba umtafute mzee wetu mzee Daudi ili mniombee dua sasa, ile safari sasa mnifanyeje? Sasa mzee ni karibu siku 40 alikuwa yuko kundini. Umeona alikuwa yuko kundini, na hapa tena hapa tunapoongea yuko kundini, hayuko nyumbani. Umeona Kwa hiyo kule kumtoa kwanza kule kundini aliweke kundi sawa, basi ndio maana tumefikisha muda huu. Umeona Kama ambavyo wamemzungumza Sheikh Uthmani kumzungumzia mzee Daudi, kwa kweli huyu mzee Daudi ni mzee katika Tanzania hii pekee, katika watu ambao wamebaki, na tunamwomba Mwenyezi Mungu naye pia Mungu ampe umri zaidi na afya njema aweze kutusimamia Katika hii kazi. Ni mzee mlezi wa hapa, hatutaki tuzungumze ile nafasi yake, muda utakuwa ni mrefu sana, lakini watu wa mikoani huja wakija hapa kumuona mahali anapotaka, kwa waliopozoea kumuona hulia, kwa sababu yeye ndiye anayejua heshima ya wageni wanaokuja pale markazi. Kwa hiyo alhamdulillah, sisi pamoja na mzee wangu hatuna mengi, Sheikh Othman, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu pamoja na shekhe wetu, ustadhi wetu. Mwenyezi Mungu atawilishe na kazi uliyoifanya kwa Sheikh Othman, basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe zaidi yani kuliko Sheikh Othman. Kwa haya niliyozungumza, nadhani siwe narefusha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sitoi nene tena, lakini ni kila mtu tu kumpa nafasi yake. Mi niseme hata nikitumia lugha kusema mawalii leo wamekutana hapa pia nafikiri sijakosea. Wallahi kila mmoja ana habari zake kubwa. Hii ni neema moja kubwa sana, ila najihisi mimi ndo mwenye bahati kubwa. Najihisi ni mwenye bahati kubwa kabisa. Watizamaji, kwa kweli niseme jambo la mwanzo, Sheikh Qatani alituasa sana kwa utenzi na shairi zuri sana kuhusiana na masala ya umauti, na ameimba vizuri, utafikiri ni mtu ambaye amemiliki macho. Kwa kweli nilianza kufurahi kwa ule uzuri wa sauti yake mwanzo, nikawa nayonga, lakini mbele mbele nikaona maneno yale mazito, nikajawa na imani na huzuni katika nafsi. Ile huzuni ikiwa bado haijanitoka, akaongezea pale pale msumari wa moto Sheikh Haidar. Sheikh Haidar alizungumzia leo umuhimu wa macho na akagusa sekta ambayo imeniuma. Hao waliotuzunguka wote 2, 4 kama 6 hivi ni watoto wa Sheikh Haidar, watoto wake. Lakini alizungumza neno lilinitachi katika nafsi kwamba alhamdulillah tunao watoto, lakini huyo mtoto mwenyewe humjui. Unaambiwa tu kafanana na bibi yake, lakini hata huyo bibi yake humjui. Lakini bado akasema Sheikh Haidar, kuna mtu muhimu zaidi ya mke, Lakini unashirikiana naye mambo mengi, lakini bado humjui. Na maneno yake ya nyuma shai kusema hata kwenda uani ni sehemu ya siri, lakini mpaka uombe. Na hata kama tumbo limekusumbua unapata mashaka, unahisi kama unamchelewesha yule mtu, unatoka bila kumaliza haja zako. Haya maneno yaliniathiri. Na katika maneno yake pia alinichoma, alishakusha kusema ameenda pahala msikitini kuswali. Alipofika pale imamu akasema aqimu sufufakum, huyo bwana mrudisheni nyuma. Akasema mimi nimekuja kuswali, sijaja kuomba, sijaja kuomba. Ina maana hata hali yake jamii kana kwamba imemtenga. Kwa hiyo ni hali ambazo zimesisimua na akatueleza umuhimu wa neema ya macho. Nami nakumbuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa Hajjatul Wada, aliomba dua katika Arafa, akasema Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'ma, Mwenyezi Mungu najikinga kwako kwa kuondokewa na neema. Na wanawachuoni wakasema fa idha kunta fi ni'ma faraaha, ukiwa katika neema yote ichunge sana. Wadumi bishukrin ilahi, nadumisha shukurani kumshukuru Mwenyezi Mungu, usimuasi. Fa innal maasi tuziu ni'ma, maasi yanaondosha neema. Wa inna Allaha sari'un niqam, na ukitenda hayo maasi Mwenyezi Mungu anaweza akaleta mitihani makombora yakaiondosha mara moja ile neema. Kwa hiyo tunayo neema sisi kubwa sana ya macho, lakini mimi nawaambia hawajakosa ile hadithi aliyoisoma mwenyewe, idha betalaitu abdi bihabibataihi. Imamu Muslim akasema yani ainain, nikimjaribu mja wangu kwa kumnyang'anya vipenzi vyake viwili, macho mawili, fasabara wahtasaba, akawa mvumilivu na akawa na istiqdamu alfadhail, kwamba Allah atalipa kwa mtihani huu.
Basi awadhtuhum aljanna, pepo atapata. Kwa hiyo mimi nasema Sheikh Katani na Sheikh Haidar hamjakosa, na kuna kheri yake, pepo mtaipata. Namkumbuka Sheikh Nasoro, Sheikh wakati siku ya msiba wake tulienda kumzika, alilia juu ya Sheikh Nasoro. Sheikh Nasoro alikuwa ni mzee wetu mlemavu wa macho, na ile hali ya ulemavu alikwenda miezi 4 fi sabilillah. Kilichokuwa ambacho kileta athar, kwanza ameweza kulea familia na hali aliyokuwa nayo, alifanya mambo mawili yote yatamwingiza peponi, kwa sababu atakaelea binti wawili katika maadili mpaka wakaolewa kwa hali hiyo, kwa hadithi ya Mtume ambaye ameisimulia Ibn Mas'udi, atakwenda peponi. Shekhe alikuwa na binti yake mkubwa. Kwa taarifu ya Sheikh Abdul Wakati, alikuwa akimwambia rafiki yangu, na rafiki yangu ananihadithia, anamwambia Hasani, oh, huyu binti wa Sheikh Nasoro, wallahi nakuapia huyu binti ni bikra. Shekhe anasema binti ni mcha Mungu, ni binti mkubwa, yuko mazingira ya ghafla, lakini huyu mpofu na upofu wake ameweza kumlea binti mpaka mazingira hayo. Na sifa yake kubwa, anasema Sheikh Nasoro, na hali yake, aliingia kaburini hajawahi omba maishani mwake. Alikuwa taabani kweli kweli, lakini alikuwa mtu wa harakati. Hata mimi alikuwa akinilingania, na ninakumbuka hata zile bayanati kubwa markazi alikuwa akipewa akizungumza. Kwa hiyo mimi nasema mashekhe wetu pia wanafanya harakati ya dini. Sheikh Haidari huyu, vijiji vingi makanisa yamevunjwa kwa harakati zake, ana harakati za Biblia, amefanya juhudi kubwa. Sheikh Katani mpaka leo ni mwalimu anasomesha, na hata mimi nishawahi kupata baraka ya kukaa kwake. Sasa kupitia na hali zao pia tuwaone si mbaya, haikatazwi ile kuauniana katika dini. Njia zenyewe ndo kama hizi, njia zenyewe ndo kama hizi. Mi niseme hivyo, siseme mengi, lakini nafikiri watu washanifahamu. Lakini inshallah tunaye Mwalimu Dimoso ana kazi kubwa kweli kweli, na hapa tulikuwa tukishauriana kwamba inshallah ikiwezekana tuende naye milimani huko, yaani tukienda naye utasikia habari zake. Nilitaka baraka za shekhe kwenda naye, nilimwambia kwamba shekhe, unasemaje? Na hivyo hata leo kaja tutalizungumzia hili, tulikuwa tupate baraka yake twende naye, lakini pia na Sheikh Tamimu pia nikamwambia kama na wewe uko sawa basi inshallah twende, ndo kheri zenyewe hizi, ndo kheri zenyewe hizi. Na mimi niliweka azma jana, nilikuwa na sati mmoja nikamwambia hebu kabla manake aliniambia hebu tufanye muamala fulani wa kidunia. Nikamwambia ni siku nyingi tulitoka, kwa hiyo ukitoka japo siku tatu inaunganisha nyoyo. Kwa hiyo tafuta kwanza ile kundi letu, hata kama litapatikana japo sio juhudi ya tabakati, tukaunganishe nyoyo siku tatu kidogo Ramadhani hii, kisha baada ya hapo tuongee miamala mingine ya kidunia. Mwisho kabisa kuna muamala mmoja wa kidunia akaniambia yule bwana, sasa itabidi nifanye istikhara kwa sababu nimetoka kwa muamala na fulani hatukwenda sawa. Nikamwambia mimi hapa sifanyi istikhara juu ya muamala huo, siwezi kufanya istikhara kwa ajili ya dunia. Wewe umevaa kilemba na mimi nimevaa kilemba, eti tutagombana? Tugombane mimi na wewe kwa ajili ya dunia? Na kama mimi na wewe tutagombana kwa sababu ya dunia, wote itakiwa tukatwe shingo zetu. Ifikie hatua imani yetu inatosha basi. Alifurahi sana maneno yale. Kwa hiyo mimi nasema dua zianze hapa hapa inshallah. Sijui Sheikh ndio atatulia fatha au Mzee Daudi atatulia fatha. Alafu baada ya hapo tutakuwa jambo tumelimaliza inshallah khairi. Itakuwa pia nishapata dua na ijaza ya kwenda huko inshallah khairi. Japo Sheikh Katani sijamwalika katika hili, maana yuko kama mshale. Nataka niende Mombasa, asema yeye yuko tayari. Yeye yuko tayari muda wowote, ni mujahid. Na hali yake kaenda hija Sheikh Katani.
Alhamdulillah.
Na amesilimu vile vile. Na alisilimu vile vile. Alhamdulillah. Maana Sheikh Katani ustadhi, kama ulivyokuwa ukimsikia akiimba, Sheikh wangu huyu mashallah, asilia yake chuoni mwake ana wanafunzi wana sauti za kila aina, lakini hakuna alishawahi kuipiku sauti yake.
Ustadhi anaimba vizuri sana, anaimba vizuri sana sana sana, ila pia hapa ametuimbia Sheikh Qatani. Naona ustadhi kwa sababu fani yake ni kufundisha kasida, shairi, naona alikuwa akisikiliza kwa umakini sana. Lakini ustadhi ametufundisha mpaka kasida za Kiingereza. Tumejua kumsifu Mtume Kiingereza, ametusomesha. Sasa Sheikh Katani huyu, hiyo kuimba mashallah, alikuwa akisalisha mpaka watu humuona ana sifa ile sauti yake ilivyokuwa mzuri msikitini.
Si imamu wa msikiti wa
Na kota mashallah. Naam.
anaswalisha na ustadhi
Mashallah khairi. Kwa hiyo tupate dua.
Abbas.
Zaifa mpelekee Sheikh Daudi atutilie dua inshallah, tupate dua ya pamoja. Mwalimu Dimoso ametulia tu akianza mambo yake.
Hadhrati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya muyassir kull asir, yassir alaina kull asir, yassir alaina kull asir, yassir alaina kull asir. Fataysiru al-asir alayka yasir, wa nasaluka al-yusra wal afwa wal muafata fi ad-din wad-dunya wal akhirah. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla. Faj'al umurana kullaha sahla, faj'al umurana kullaha sahla, faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma rabbana alayka tawakkalna wa ilayka nabna wa ilayka al-masir. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadika wa hisnika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi baghin wa dhi ainin wa dhi sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma la tad'a lana min maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman ghamman illa farajta, wala aiban illa satarta, wala asiran illa yasarta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala hajatan min hawaiji dunya al-akhirah hiya laka ridha wa lana fiha salah illa qadaytaha ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah.
Shukran ustadh, asante sana. Alhamdulillah. Aha, alhamdulillah.
السلام عليكم.
Mhm.
الحمد لله.
Hello.
نعم. نعم الحمد لله. بارك الله. شكرا شكرا شكرا.
Mashaallah.
نعم.
Sheikh Tamim.